Bwana asifiwe mchana huu wa leo. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii nzuri tena ambao ametupatia kuja kulisikiza neno lake na kulinena neno lake. Asante wapendwa kwa kuzidi kuomba, kuzidi kutafuta uso wa Bwana. Licha ya ngumu na uzito, tunajua kwamba Bwana ni mwema na ni mwaminifu. Nashukuru na naomba kwamba tuombe ili tulisikize neno la Bwana. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa neno lako. Asante kwa nafasi nyingine umetupa kusikiza neno lako Bwana, tunasema ni asante. Asante maana Bwana unanena watu wako, na tunajua kwamba hata wakati huu utanena nao na utanena nasi katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana wewe ni mwema na ni mwaminifu. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Nataka kuzungumza neno la Bwana asubuhi ya leo na mchana huu wa leo, na najua kwamba Bwana atatuzungumzia na atatunenea katika jina lake takatifu. Ubari huu mahali ambapo tumefika, twazidi kusema yeye ni Bwana na ametupigania vita vyote. Twazidi kuweka tumaini letu kwake. Nataka kuzungumzia continue trusting on God. That is the message today. Continue trusting on God. Tumezungumzia neno hili wakati mwingine, na nahisi ndani ya moyo wangu pia nitalizungumza mara tena ya kwamba tuendelee na tuzidi kumwaminia huyu Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumtarajia huyu Mungu, na kwa maana yeye ni mwema na ni mwaminifu. He never disappoints. Kila wakati ambapo tunazidi kuweka tumaini letu kwa Mungu, anazidi kutupigania vita. Tunapotazama kuanzia mwanzo, wale wote waliomwaminia Bwana, waliomtazamia Bwana, hakuna wakati hata mmoja ambao Bwana aliwaachilia. Na hata nasi wakati huu, maana sisi tu watoto wake, maana sisi anatufahamu. Neno lake lasema kwamba anajua kila mmoja wetu, anafahamu kila njia ya kila mmoja wetu. Na tunapozidi kumtazamia Mwenyezi Mungu, tunajua kwamba mengi na mema yatatufuata katika jina la Yesu Kristo. To trust is placing my complete confidence in God and his promises. When we talk about trust, we are talking about placing our complete confidence, all ile ya kuweka tumaini letu lote na yale yote ambayo tunayotarajia kwa huyu Mwenyezi Mungu na yale ambayo ameahidi. Wapendwa, kuna mengi mazuri ambayo Bwana ameahidi, kuna mema mengi ambayo Bwana ameahidi katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa mwanadamu ambaye ametumba kama vile ambavyo tuko siku ya leo, kuna mengi, kuna mazuri ambayo Bwana ameahidi. Na tutapozidi kumtarajia na kumwaminia, hata kama kuna uzito na ugumu, tutayaona katika jina la Yesu Kristo. When we talk about trust, we place, tunaiweka, tunaangusha kile chochote ambacho tunachomwaminia Mwenyezi Mungu na atakuja kutendea. Neno la Bwana anasema katika Proverbs chapter 3 verse 5 to 6, inasema kwamba trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him and he will make your path straight. Trust in the Lord with all your heart. Mwaminie Bwana kwa moyo wako wote na usije ukaweza kuamini mafikira yako na yale ambayo unayoyajua. In all your ways, katika njia zako zote, neno la Bwana anasema kwamba we submit to him and he will make our paths straight. How lovely is that word? Ya kwamba tunapo submit, tunapoweka, tunapoangusha na kumpatia Bwana yale yote ambayo ni yetu na tuangushie katika miguuni mwake. Neno la Bwana anasema kwamba he will make, atayafanya njia zetu ziwe straight. Wakati kama huu ambapo tunapotembea katika safari hii ambapo tunaona kama njia zetu haziko vile ambavyo vinavyostahili, kile ambacho kinachohitajika ni neno hilo ambao katika mstari wa 5 ya kwanza imesema kwamba we trust in the Lord. Tumwaminie huyu Mwenyezi Mungu. Na yale mambo ambayo tunaona kama hayawezekani, wapendwa, huyu Mwenyezi Mungu anaweza. Hakuna chochote ambacho Mungu wetu hakiwezi. Anayaweza mambo yote. Hakuna lolote ambalo kwake amewahi shindwa. Na ndipo neno la Bwana linatuambia asubuhi ya leo that we trust in him. Tumngojee na tuweze kuweka tumaini letu kwake, na mioyo yetu isiweze Fikiria ya kwamba tunaweza kwa nguvu zetu, lakini tunapoweka tumaini letu, tunapoweka mawazo yetu kwake yeye, neno lake linatuambia kwamba ataziweka njia zetu ziwe zimenyooka. Na yale yote ambayo pengine tunaona katika nchi yetu, yale ambayo tunaona katika maisha yetu, wanabiashara ambao pengine biashara zetu zimeenda chini, wale ambao wana makazi ambao pengine wameachishwa makazi yao, tunapoweka tumaini letu kwa Mwenyezi Mungu, my dear friends, wherever you are, wapendwa wenzangu, mahali popote mlipo, Bwana atazinyoosha njia zetu katika jina la Yesu Kristo. Hata kwa kanisa la Bwana, wakati huu ambao kuna ugumu na uzito ambao tunauona, tunapozidi kumtarajia Mwenyezi Mungu, tunapozidi kuinua macho yetu kwa Mwenyezi Mungu, atazinyoosha njia zetu katika jina la Yesu Kristo. Kuna neno lingine nasema kwamba, ama another version nasema kwamba trust in the Lord with all your heart and never rely on what you think you know. Hiyo ni another version nasema kwamba we trust in the Lord and not rely on what we think we know. Tusiweze kuweka matumaini letu kwa yale ambayo tunaofikiria tunayoyajua, maana mawazo ya mwanadamu inamdanganya wakati mwingine, lakini neno la Bwana anasema kwamba tuweke tumaini letu kwa Mwenyezi Mungu, tuweke tarajio letu kwa Mwenyezi Mungu, na tusiweze hata wakati mmoja kujifikiria kwamba tunaweza kwa nguvu zetu. Na verse 6 inasema kwamba remember the Lord in everything you do and he will show you the right way, ya kwamba tuweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika njia zetu zote na mambo yetu yote, na Biblia inasema kwamba he will show, atatuonyesha njia inayostahili. Wapendwa, najua kwamba ni kipindi ambacho tunahitaji kujua na kuelekezwa ni njia gani ambayo tutakayoelekea, ni mambo gani ambayo tunastahili kuyafanya, ni mambo gani ambayo tunastahili hata kuyazungumza kipindi kama hiki. Na wapendwa, haiwezekani kama hatuwezi kuweka tumaini letu kwa Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. So this morning, wakati huu wa leo, nataka Bwana ainue imani yetu ya kuzidi kumngojea, ya kuzidi kumtarajia, to continue trusting him, ku continue kumngojea na kuinua macho yetu kwake, na najua kwamba mengi yatatendeka katika maisha yetu. Tutaweza kuvuka katika this valley, tutaweza kuvuka katika uzito huu na ugumu huu, na najua kwamba tutakuwa washindi katika jina la Yesu Kristo. Number one, when we follow the God guidance, ama tunapofuata njia za Mwenyezi Mungu, the Lord will never disappoint us. Wakati ambao anapotuambia tumwaminie, na kweli tumwaminie, tunapofuata njia zake, tunapofuata his guidance, tunapofuata mwelekeo wa Bwana, hakuna wakati hata mmoja atakuwa kutuvunja moyo. Our God never disappoints. Hakuna wakati hata mmoja, hata wale ambao walikuwa mbele zetu, baba zetu wa imani, waliomtarajia na kumtegemea Mwenyezi Mungu walikuwa disappointed. Mungu aliwapigania, Mungu aliwashindania. Waliohitaji ushindi, Bwana aliwapa ushindi. Waliohitaji kuokolewa, Bwana aliwapa kuokolewa. Bwana aliwapa that victory. Ambao walihitaji that victory, ambao walihitaji apigane na maadui, Bwana alipigana na maadui. Hata nasi wapendwa wetu siku ya leo, wakati huu ambao ni mgumu, tunapozidi kumtarajia na kuweka tumaini letu and follow God's guidance, tufuate maagizo ya Mwenyezi Mungu, He will never disappoint, because our God never disappoints. Na la Bwana anasema kwamba yeye si mwanadamu ya kwamba akasema uongo. Yeye si mwanadamu ya kwamba akagairi. Yale ambayo ameahidi atatutendea, atatutendea. Yale ambayo ameahidi atatufanyia, huwa anafanya, because he is a faithful God. So kila wakati wapendwa, hata wakati kama huu, ni vizuri kufuata njia za Mwenyezi Mungu, the guidance, yale maagizo, yale ambayo wanaohitaji, na tusipotee katika njia hiyo. Exodus chapter 15 verse 13. Exodus chapter 15 and verse 13 inasema hivi: in your unfailing love you will lead the people you have redeemed. In your strength you will guide them to the holy dwelling. That is Amplified Bible. In your unfailing love, katika upendo wako ambao Bwana ni wa kudumu milele. Unfailing love. Na Mungu wetu kweli ni Mungu ambao ni wa unfailing love. Upendo ambao hauvunjiki, ambao hauna mwisho.
Mungu anatupenda hata katika our weaknesses, he still loves you, he still loves us. Anazidi kutupenda, anazidi kutufikiria mambo mema. Na Biblia inasema kwamba katika that unfailing love ambao ni ya Mwenyezi Mungu, Biblia inasema kwamba you will lead, ataongoza wale watu ambao amewaokoa. Najua kwamba Bwana umbali huu ambao ametufikisha, ametuokoa. Ni wengi ambao tunasikia wameangamia, lakini Bwana angali ametuokoa. In your strength, katika nguvu zake huyu Mungu ambaye ana nguvu nyingi, you will guide, ataongoza. Bwana ni mwema na ni mwaminifu. He knows how to guide. Anajua kutuelekeza, anajua kuelekeza. Na ni vizuri kusikia sauti ya Bwana hata kipindi kama hiki. Bwana anatuelekeza namna gani? Bwana anakuzungumzia namna gani? Bwana anasema namna gani katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo? Na anapo tu guide, Biblia inasema kwamba then you utaweza kuelekeza katika the holy dwelling, mahali ambapo ni patakatifu, mahali ambapo ni pazuri. Psalms 23 inasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu, ya kwamba anatulisha na anatuongoza katika mahali ambapo ni pazuri, mahali ambapo kuna majani mabichi, mahali ambapo kuna maji ya utulivu. Anaongoza, anaelekeza. Tumwachie Bwana aweze kutuongoza wapendwa. Tumwachie Bwana aweze kutulisha katika njia zetu zote, na hatutapotea katika jina la Yesu Kristo, maana he has that unfailing love. Kama alikuja kutuokoa wakati ambao tulikuwa tumepotea, wakati ambao tulikuwa katika dhambi, wakati ambao tulikuwa tumeenda kinyume na yeye na mapenzi yake, wakati ambao tulikuwa tumefanya uasi, na akatupenda na akatuvutia na upendo wake, hata sasa upendo wake ni mwingi mno kwetu. Wapendwa, naomba ya kwamba katika jina la Yesu Kristo tuendelee kufuata the guidance ya yale ambayo Bwana anaohitaji katika maisha yetu, na tutaweza kushinda katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine la pili ni kwamba we must follow Christ fully for us to walk in the right direction. Lazima kwanza tumfuate Kristo kikamilifu ili tuweze kutembea katika njia inayostahili, ili aweze kutuongoza katika mwanga. Biblia inasema kwamba yeye ndiye mwanga wa miguu yetu, na lazima tufuate huyu Yesu. Kama hatutaki kupotea, lazima tufuate Kristo jinsi ambavyo inavyostahili. And he will guide us. Ataongoza nyao zetu, atatuongoza katika our destination. Na Biblia inasema kwamba and we shall reach to our destination. Tunapofuata Kristo atuongoze, awe mbele zetu, tutaweza kufikia hatima yetu. Najua kila wakati tunapoanza safari yoyote huwa tuna kile ambacho ama mahali ambapo tunatarajia kufikia. Hakuna mtu ambaye anaanzaga safari kama haujatarajia kufika mwisho wake. Hata hii safari ya dunia hii, ya maisha haya, kuna mahali ambapo tunataka kufikia wapendwa. Nataka tu tujue kwamba hatuishi tu, ama nataka tu tufahamu ya kwamba we are not in this world atikuja tu kupitia tu bila kuwa na mwelekeo wetu ama mwisho wetu. Tuko na our destination, tuko na mwisho wetu, tuko na hatima yetu. Na tutakapofuata Kristo jinsi ambavyo inavyostahili, kama vile ambavyo hiyo point nasema kwamba we follow Christ fully katika njia zake zote kikamilifu, na tutaweza kufikia hatima yetu. Ataongoza miguu yetu, atakuwa taa ya miguu yetu, atatuelekeza katika njia zote ambazo tunazozipitia. John chapter 8 verse 12 nasema kwamba John chapter 8 verse 12 nasema kwamba later in one of his talk Jesus said to the people, "I am the light of the world. So if you follow me, you won't be stumbling through the darkness, for living light will flood your path." Sikia vile ambavyo neno la Bwana linavyosema katika kitabu hicho cha Yohana, ya kwamba wakati Yesu ambao alikuwa anazungumza katika mazungumzo yake akasema kwamba wale ambao watakaomfuata, I am the light of the world, mimi ndiyo nuru ya ulimwengu. Na tunahitaji hii nuru wapendwa, hata kipindi kama hiki ambao kuna giza kubwa sana. Na Bwana tu Yesu Kristo tu ndiye nuru yetu, yeye ndiye mwanga wetu, yeye ndiye anayetuangazia. Nasema kwamba we should follow him, tumfuate. Follow you, if you follow me, wakati ambao utakaonifuata, you won't be stumbling, hautaweza kujikwaa, utaweza kufikia katika hatima yako, hautaweza kuanguka katika giza, kwa sababu for living light will flood to your path. Ya kwamba ile mwanga ambayo ni ya uzima itakuwa inafuata ama inakuongoza katika njia zako. Tunahitaji hii katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba kunao mwanga ambao unaotuongoza katika njia zetu. Hata kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo, naomba ya kwamba mwanga wa Bwana uwe juu yetu, uongoze miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. That living light, uzima huo ama mwanga huo ambao ni wa uzima katika maisha yetu ambao ni Yesu Kristo, ituongoze katika jina la Yesu Kristo. So wapendwa, na waombea neema hiyo ya kwamba tutembee na huu mwanga ambao ni wa uzima katika jina la Yesu Kristo. That is Living Bible inasema kwamba ni mwanga wa uzima. Yesu Kristo ni mwanga wa uzima wapendwa, hata katika hali zote, hata katika njia zote atatuongoza na atatuelekeza katika jina la Yesu Kristo. God is excellent in guidance. Nazungumzia kuhusu kuongozwa na Bwana na kuzidi kumtumainia huyu Mwenyezi Mungu. Na Bwana ni mwema sana and he's just excellent. Yeye ni anafahamu, anajua, anaelewa. Yeye hajaishindwa kwa wote ambao anaowaongoza. Na Bwana hawezi tuongoza tukapotea njia. Bwana hakuna wakati ambapo atatuongoza na tumfuate na tumsikize atuelekeze tuweze kuangamia. There's no way. Whenever we follow our God, whenever we continue following his guidance, he will lead us to the right direction. Atatuelekeza katika mahali ambapo panaostahili. Isaiah 28 verse 29 inasema kwamba this also come from the Lord of hosts, who is wonderful in counsel and excellent in guidance. Ya kwamba yeye ni mwema, yeye anafaa, anajua, anastahili na anajua kila chochote ambacho anachokiongoza. He is excellent. Na tunapomfuata huyu Mungu ambaye ni mkuu, yeye ni mwema, yeye ni mzuri, yeye anafahamu. Hakuna lolote ambalo halifahamu. Bwana anajua kesho yetu, anajua hatima yetu, anajua hata miaka iliyo mbele zetu, anajua yale yote ambayo pengine we are worried about. Yeye anajua hayo yote, na tutakapomfuata na kumwaminia atatuelekeza katika jina la Yesu Kristo. Kuna wakati mwingine ambao inafikaga unajiuliza, je, hii njia itatuelekeza ama itanielekeza wapi? Hili jambo litafikia mwisho lini? Ama hii itakuwa namna gani? Lakini suluhisho ni kwamba zidi kuinua macho yako kwa Bwana, maana atakuelekeza, atakuongoza katika jina la Yesu. Nimalizie na hii ya kwamba we must be of God's flock for him to guide. Lazima tuwe wa zizi la Bwana ili aweze kutuongoza. Ni kama tu vile ambavyo ukienda kuchunga, hauwezi kuchunga ng'ombe za wengine, hauwezi enda kuchunga mifugo ya wengine. Unapoenda kuchunga, huwa unachunga kondoo zako ama ng'ombe zako ama mifugo ambao ni yako. Ukikutana na ingine huko katika mahali malishoni, hauna haja na hiyo, maana sio yako. Hivyo hivyo tu lazima tuwe pia sisi ni wa zizi la Bwana. Lazima tuwe tumeingia katika huyu Bwana ili aweze kutulisha na kutuongoza jinsi ambavyo inavyostahili, jinsi ambavyo inavyofaa katika jina la Yesu Kristo. Lazima tuwe wa zizi la Bwana, na naomba ya kwamba Bwana tupe hiyo neema ya kuwa katika zizi lake. Biblia inasema katika Yohana 10 mstari wa 27 mpaka 30, my sheep listen to my voice. That is John chapter 10 verse 27 to 30. My sheep listen to my voice. I know them and they know me. That is verse 27. Ya kwamba kondoo zangu wanajua sauti yangu na mimi nawajua. Kwa hivyo lazima kwanza tujulikane na huyu Bwana ili atuongoze, ili tuendelee kumwaminia huyu Bwana atuongoze, lazima kwanza atujue. Na sisi pia tuwe tunajua sauti yake. Je, swali ni hili, unajua sauti ya Bwana? Unamjua huyu Mungu? Unastahili kumjua, umfahamu, umuelewe, na ili na yeye pia akujue. I give them eternal life and they shall never perish. No one can snatch them out of my hand. Biblia inasema kwamba nawapea uzima wa milele hao ambao ni kondoo wa Bwana, hao ambao wanaojua sauti ya Bwana, ambao Bwana anawafahamu. Na anasema kwamba anawapea uzima wa milele na hakuna yeyote atakayeangamia. And no one, na hakuna yeyote atakayewatoa katika mikononi mwa Bwana. Na naomba neema hiyo iwe juu yetu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba tusitolewe katika mikononi mwa Bwana.
Kwamba yeye anapotuchunga, anapotuongoza, hata janga kama hili likija, lisitutoe katika mikononi mwa Bwana. Azidi kutuhifadhi, azidi kutufunika, azidi tu kutuchunga, na tutaweza kufika katika ule uzima ambao amewaahidi. My Father who has given, verse 29, my Father who has given them to me is greater than all. Na tunajua kwamba Bwana ndiye ametupatiana kwa huyu Yesu Kristo. Na Yesu anasema kwamba huyu Baba ambaye amewapatiana kwangu, yeye ana ufahamu na ana uwezo wa yote. No one can snatch them out of my Father's hand. I and the Father are one. Ya kwamba hakuna yeyote, hata janga kama hili ambalo limekuja, hata mambo mengi ambayo yatakuja baada ya haya pengine, ya kwamba Bwana atazidi kutushindania, atazidi kutupigania katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, naomba ya kwamba tuini neno la Bwana liwe ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba tuwe kwa zizi la Bwana, tuwe kondoo za Bwana, ya kwamba Bwana atatuongoza, Bwana atatuelekeza na Bwana atatupigania. Na hiyo ndiyo neema ambayo naomba katika jina la Yesu Kristo kwa kila mmoja wetu, ya kwamba Mungu huyu ambaye ametupatiana kwa Yesu Kristo, ambaye anayetujua na anatufahamu, atazidi kutupigania. Tutakapopita katika mabonde, tutakapopita katika uvuli ambao uko na hali ngumu, ya kwamba Bwana atatupigania, atatushindania na tutabakia tukiwa washindi katika jina la Yesu Kristo. Bwana na Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa msikizaji huyu. Asante Bwana kwa neno hili ambalo linakumwezesha kuendelea kukungojea zaidi. Umuelekeze, umuongoze katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako ya kuzidi kukojea Bwana, ya kuzidi Bwana kuaminia katika jina la Yesu Kristo. Na kama vile ambavyo tumesoma katika John chapter 10, ya kwamba Bwana wewe unatufahamu, unatujua, na tunaomba nasi tukujue katika jina la Yesu Kristo, na utuelekeze katika njia zako. Asante, tunashukuru maana utazidi kutupigania. Asante kwa nchi yetu, asante kwa yale ambayo unayotenda. Tunazidi Bwana kuaminia kwa mengi. Asante Bwana hata kwa duniani kote tunapozidi kufahamu ukuu na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Jina lako Bwana litukuzwe na jina lako liinuliwe, maana wewe ni mwema sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Na Bwana alibariki neno lake. Na wapenda mahali popote mlipo, Bwana azidi kuwahifadhi, Bwana azidi kuwaweka mkimtarajia na mkimngojea. Tuzidi kuomba, tuzidi kulitia jina la Bwana na tuzidi kusimamisha madhabahu ya nyumbani. Bwana wabariki sana. Amen.